Kwa kweli acha tu tuendelee kumshuhudia ama kumuona Mama Dangote akizimiliki pesa, japo wengine wanasema anafura pesa ama anazichezea pesa, lakini kuna namna fulani ukifikiria yeye alikotoka na mtoto wake, basi kuna kila sababu ya kufanya chochote kile anachotaka kukifanya kwa kutumia hizo pesa, aidha anatumia vibaya ama vizuri, haijalishi. Lakini kile ambacho nakizungumzia hapa ni kwamba kuna vitu vingi sana vya kujifunza kupitia Mama Dangote na mtoto wake. Siku zote unaambiwa uchungu wa mwana haujuae mzazi, kwa sababu maisha walioyapitia wao ni kwa sababu pengine hatukuweza kuwashuhudia ama kuwepo kwa kipindi hiko, na uwezo ukasema kwamba haukuwepo ama kuwafahamu, kwa sababu naamini kuna watu ambao walikuwa wanawazunguka pale na wanaona namna ambavyo wanahaso wao, wanakula chakula, wanaponda raha, wanawaacha wanateseka, wajui chakula, hawajui cha kufanya, lakini leo hii wanabaki tu kunyoshea kidole kwamba hii familia jamani, walikuwa jirani zangu, je, ulifanya kitu gani? Unajua siku zote mtu analipwa kutokana na fadhila zake. Yaani kuna namna fulani hivyo unaweza ukaishi na mtu ukamdharau kwa sababu unaona kwamba yani huyu hata kama nikimsaidia hana kitu cha kunisaidia mimi baadaye. Kuna wengine wanasaidia wale watu ambao wanaona kabisa kwamba nikifanya kitu kwake huyu hakika ninaweza nikanufaika baadaye, lakini hiyo haitakiwi kuifanya, na ndivyo ilivyo. Mara nyingi sana majuto huwa ni mjukuu. Yes, majuto huwa ni mjukuu, na ndio maana kuna siku Diamond Platnumz alieleza historia ya maisha yake akasema da, yani wao walikuwa ni watu wa kula mlo mmoja alafu pasi ndefu. Yani kama kwa mfano unakula hivi saa 11 ama saa 10 tunaonana tena kesho. Ni maisha ambayo ameshawahi kuyaishi na mama yake. Na ukimtazama sasa hivi Mama Dangote, kuna watu wengine wanaona kama Mama Dangote yani umri umeenda, lakini bado anaendelea kujifanya binti ama kujiweka kibinti binti. Jamani, tumwache tu huyu mama afanye hiko ambacho anakifanya, kwa sababu hakika sasa hivi ndio kijana. Yani sasa hivi unavyomuona Mama Dangote ndio kijana. Yani huu ndio umri wake yeye wa kujidai, ndio muda wake wa kujidai. Kwa sababu nazungumza hivi, nimekutana na posti ama picha za zamani kweli kweli, kitambo ambacho Diamond Platnumz bado hajatoka. Hatujamjua kama ni Diamond Platnumz, bali anafahamika kwa jina la Nasibu, na pengine wengine hatukuwa hata tukimfahamu huyo Nasibu, even Bi Sandra ambaye ni mama yake. Picha zinaonyesha Mama Dangote jamani, kipindi kile ndo alikuwa amezeeka. Yaani kipindi kile Mama Dangote ndo alikuwa mzee, ukimwangalia kwenye mashavu, ukimwangalia sura yake, hata Diamond Platnumz pia. Kwa hiyo acha tu huyu mama afanye chochote kile anachotaka kukifanya juu ya hizi pesa zake ambazo anazimiliki kwa sasa, unafahamu. Na ndio maana Diamond amemweka kipaumbele sana mama yake, huku akisema kwamba nusu ya mali zake ni za mama yake, yani nusu ya urithi, yani nusu ya urithi wake ni kwa mama yake, alafu hizo nyingine ndio kwa watoto pamoja na mke. Wakati kuna wengine wanaweka asilimia kubwa kwa familia, alafu asilimia chache sana kwa mama mzazi ama ndugu wengine. Lakini Diamond anajua ni kule alikotoka na mama yake, ameteseka naye kiasi gani, amemshika mkono, amemtia moyo, amemsapoti kwa kiasi gani, mpaka sasa hivi tunaendelea kumuona Mama Dangote akimsapoti mtoto wake Diamond Platnumz. No mara ana influence kubwa ama ana nguvu kubwa bana, lakini bado awe katika nchi hii, aperform hapa, afanye hiki, ikiwa kuna kitu kinakuja. Mama Dangote naye ni mmoja wa watu ambao wanakuwa wanasapoti sana, yani unafahamu. Kwa hiyo hii posti nimekutana nayo huku, kuna muunganiko wa picha za muda kweli kweli za Diamond Platnumz na mama yake, kipindi ambacho Diamond Platnumz yuko mdogo, kipindi ambacho Diamond Platnumz ameanza usanii, Mama Dangote jamani alivyokuwa. Jamani, acha tu Mama Dangote amuite mwanae baba yangu, kwa maana walipotokea ni mbali. Acha tu amuite hivyo, acha tu amheshimu, acha tu ampende, na kila sababu ya kuyafurahia maisha yake sasa hivi. Watu wanasema pesa ni sabuni ya roho, haswa ukiwa nayo, maana mama hazeeki. Yaani hivi tunavyomuona, usitarajie kumuona mama huyu akizeeka, kwa sababu tayari uzee alishaumaliza. Unagushawahi kukutana na watu wanakuambia nimetoka uzeeni narudi ujanani. Kuna yaani ukikumbuka kule ulikotoka, jaribu kuangalia picha zako za miaka 5 ama 4 iliyopita, alafu uje kujitazama sasa hivi, hakika unaona kabisa da, kweli kule ndo nilikuwa mzee, sasa hivi ni ujanani. Kwa sababu gani? Kuna maisha fulani hivi ambayo unaishi sasa hivi kidogo yana uafadhali kuliko yale ambayo ulikuwa unaishi kipindi kile. Mafuta tu kupaka ni shida, kuoga tu ni shida, kuvaa kupendeza, unavaaje, unapendezaje ukiwa na stress wewe? Lakini kitendo cha kukamata pesa, hata kama haikutoshelezi, unafahamu pesa huwa inaridhisha.
Yes, yani ukiwa na uhakika tu wa kuikamata pesa hata kama ni kila siku, hata kama ni 500, au ukiwa na yale maisha ya kuridhika, hakika kamwili kanarudi nawe unakuwa na roho ya unakuwa na uso wa tabasamu. Sasa Mama Dangote wengi sana wanamwambiaga kwamba mama, jamani ushazeeka, kuna mambo mengine haupaswi kuyafanya sasa hivi. Lakini yeye ndo muda wake huu, hata kama na miaka 50 kuelekea 60, vitu vingi hakuweza kuvifanya. Alikuwa na haso na mtoto wake kipindi cha ujana. Bana, kipindi ambacho yeye ndo angetakiwa ale raha, alikuwa hana raha, anakula raha kwa kipi? Baba wa mtoto ndo hivyo bana. Tunaambiwa mzee Abdul alikuwa ni hataki hata kuwaona watu, na kipindi hiko mzee Abdul alikuwa na pesa, tunajuzwa hivyo. Na ndo maana mpaka sasa hivi Diamond Platnumz yani amekuwa ni mtu ambaye ni hataki kurudisha moyo kule, akikumbuka kile ambacho alifanyiwa na yeye. Na ndo maana Diamond anarudisha fadhila kile ambacho alikuwa anakirimiwa na yule baba yake mzazi. Kipindi kile mzee Salum tulipata habari zake ama taarifa zake kwamba Diamond mara baada ya kuonyeshwa alikuwa anaenda kule dukani, anachukua mchele, anachukua anaenda kula na mama yake. Lakini ndo hivyo, baba amefariki bila kuyaonja matunda ya mtoto wake. Kwa sasa hivi Diamond anachokifanya ni kuwa karibu na ndugu zake upande wa baba yake. Na pale Usafini kuna Idi Santos, kuna Ricardo Momo, wote ni ndugu wa Diamond Platnumz upande wa baba, kwamba hataki kuwaacha kwa sababu kuna maisha fulani hivi ambayo aliyaishi na yule baba marehemu hakupata nafasi ya kunufaika na utajiri wa mtoto. Lakini sasa hivi tunamuona namna ambavyo Mama Dangote yeye binafsi anavyozidi kunawiri, anavyozidi kupendeza, licha ya kwamba wengi wanamwambia mama, jamani punguza hapo basi, kwa sababu wewe ni mzee, kuna vitu ambavyo haupaswi kuvifanya kwa sasa. Juzi hapa Mama Dangote alishika madola kama yote, akawa anaimba yataniua, yani kwamba mapenzi yataniua, bora nitafute pesa nianze jishaua. Alafu akawa anahesabu yale madola, tukasema nyinyi jamani, kuna watu wana pesa, kuna watu wana pesa. Unajua Mama Dangote ukiachana tu na pesa kutoka kwa mtoto wake, tayari na yeye ana vitega vyake uchumi. Kuna miradi ambayo anaisimamia na ipo kwa jina lake. Can you imagine? Kwa hiyo hapo mtoto wake akimpa inakuwa ni yake, na pia huku kuna vitu ambavyo ni vyake na viuni. Kwa hiyo ni maisha ameyapatia jamani. Sasa tunaambia usidharau mtu usiyemjua. Na hii pia inafanana na story ya huyu Majaliwa ambaye aliwaokoa watu. Ya maskini ya Mungu, yeye alikuwa kazi yake tu ni kuanika dagaa, lakini mwisho wa siku ndo hivyo, ukarimu wake tu umemfanya sasa hivi awe anaheshimika kweli kweli. Yaani ameheshimika ghafla, na vile vile kupatiwa nafasi ya kwenda kusomea huko jeshi la uokozi na mambo mengine kama haya. Kwa kuna namna fulani hivi ya maisha ambayo unaishi sasa hivi usiyajutie. Lakini vile vile ukimwona mwenzako ana haso, kama una jambo la kumsaidia, msaidie, kwa sababu huyo huwezi ukajua baadaye atakuja kuwa nani. Naamini kuna watu wanajuta sasa hivi. Walikuwa wanamdharau Diamond, walikuwa wanaona kama ni watu ambao wanalia njaa, wanalia umaskini kila siku au shida kila siku, wanawaacha bila kuwasaidia. Leo hii Diamond Platnumz huyu hapa. Kuna siku Romy Jons kuna kitu ambacho alikiandika. Alisema jamani, kuna watu ambao sasa hivi wanamuombaomba hela kakaangu, wao ndo alikuwa mdogo wangu, of course, ndo ambao alikuwa anamdharau kipindi hiko ambako alikuwa hivyo, alikuwa hajui kuimba ama alikuwa ni mtu ambaye ndo unajua mwanzo mgumu siku zote, na kukubalika kwake huwa ni ngumu, yani umuombe haswa Mungu akupe kibali, la sivyo utahaso sana. Kwa maisha ya Diamond Platnumz ni ushuhuda. Nimejaribu kukueleza ili kutokana na hizi posti ambazo nimekutana nazo za Mama Dangote alivyokuwa mdogo na mtoto wake, alivyokuwa binti, ama alivyokuwa kipindi cha nyuma mtoto wake kabla hajawa huyu Diamond. Kwa tukimwona sasa hivi anazitumia pesa, jamani tumwache tu mama atumie pesa. Pesa siku zote tunaambiwa ni sabuni ya roho, inatakatisha kabisa kuanzia roho mpaka mwili. Sio roho tu bali mpaka mwili. Kama ulikuwa umezeeka ukipata pesa wewe, yaani unakuwa kijana ghafla. Kwa acha tu tuache wayafurahi maisha yao, kwa sababu kipindi wana haso wala hatukuweza kuwasaidia. Kwa hiyo haijalishi kwamba wanatumia katika mazingira gani. Au kuna wengine wanamuona kama Diamond anatumia vibaya pesa, unaona, kuna wengine wanasema hiko, lakini huwezi jua. Yes, acha tu watumie pesa si zao jamani. Mimi sielewi wewe ukimtazama Diamond na mama yake ama ukimtazama Mama Dangote una kitu gani cha kujifunza kutoka kwao? Drop comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.